Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani, na kama kawaida tutakuletea habari za michezo na burudani na zile tetesi za usajili hapa nchini. Basi kwa siku ya leo tuko katika klabu ya Yanga ambako habari njema inawajia kuwa klabu ya Azamfc kwa kimuinda mchezaji Juma Abdul ili aweze kwenda kuitumikia klabu hiyo katika viwanja vile vya kule Chamazi. Basi dili hilo limefeli na sasa Yanga wana nafasi kubwa ya kumrejesha ama kumbakiza mchezaji huyo katika klabu yake hiyo ya Yanga ambayo ameweza kutumikia kwa kipindi kirefu. Juma Abdul aliyekuwa akitakiwa na timu hiyo ya Azamfc, inaonekana kwamba dili limefeli baada ya mchezaji huyo Juma Abdul maarufu kama Mnyamani kuwekea ngumu Azam kwa kutaka dau kubwa la fedha ambalo Azamfc hawakuridhika nalo. Hivyo Azamfc wameamua ambapo waanza kutoa kule nchini Uganda na kumnyakua mchezaji wa Vipers baada ya kumnasa mchezaji ajulikanaye kwa jina la Nicolas Wadada kutoka katika timu ya Vipers huko nchini Uganda. Basi kutokana na hilo, Azamfc wameahirisha dili hilo la kumnyakua ama kumsainisha mkataba mchezaji huyo ambaye alipendekezwa na kocha aliyetua hivi karibuni, si mwingine bali ni Hans van Pluijm ambaye ametokea katika timu ya Singida United na ambaye aliwahi kuifundisha timu ya Yanga Sports Club na aliwahi kumfundisha mchezaji huyo, hivyo akatamani kuwa naye katika klabu yake mpya hiyo ya Azamfc. Hii ni habari njema kwa upande wa Wanayanga ambapo Juma Abdul ni mchezaji ambaye amemzoea na ni mchezaji ambaye anampenda. Hivyo baada ya kushindwa kutimia kwa dili hilo huko ndani ya klabu ya Azamfc, basi mchezaji huyo sasa huenda akabaki endapo ataelewana na uongozi wake wa Yanga Africans. Lakini mbali na hilo ni kwamba tu Juma Abdul kwa kuwa ni mchezaji mzuri, basi hivyo huenda akatoka katika klabu nyingine yoyote ile ambayo itamhitaji ndani ya msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2018 2019 kwenda kuzitumikia timu zingine. Lakini endapo ataweza kuelewana na klabu yake hiyo ya Yanga ili aweze kuongeza mkataba, basi ataweza kubakia katika klabu hiyo ya wana wa Jangwani na kuendelea kuitumikia timu hiyo. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo na burudani, basi usisite kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha kabisa unabonyeza kile kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata. Asante sana, hadi wakati mwingine.